Angalia namna maua hayo yanapendeza kweli kweli, upangaji wake ni wa hali ya juu. Je, upangaji huu umefanyweje na mbona wanapanga hivi? Kuna sherehe wapi? Na utaelewa namna gani hayo mambo yanafanyweje? Umekwenda harusini ukaona maua, uko matengano ukaona maua, na vile vile kanisani unaona maua. Je, maua hayo yanapangwaje? Andamana nami Emmanuel Terer kadi tama tufike tamati upate kusoma kabisa. Shikilia kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye. Hapa ni darasani, utasoma nasi na utasoma sana, kwa sababu wewe ni tajika siku zinazokuja. Twende kazi upate kusoma zaidi.
Karibuni. Hapa ni City Market na kwa majina mimi ni Samuel Okanga na mimi ni mtengenezaji wa maua. Nimekuwa kwa hii kazi kwa miaka sasa 7.
Okay. Pongezi sana kwa kazi ambayo unaifanya. Naomba sana unieleze kile ambacho tutakifanya na wewe na ni mbinu aina gani ambayo tunatumia kupanga maua.
Sawa kabisa. Hapa hivi tutajifunza mambo mengi kuhusu maua, mbinu tofauti za kutengeneza maua. Kwanza tuko na ile ambayo tutafanya saizi ni mbinu mbili. Ya kwanza inaitwa pedestal. Hizi sana sana huwa zinatumika katika madhabahu kanisani. Ukienda kanisani pale mbele huwa unapata maua zimewekwa. Hiyo ni mbinu moja, zinaitwa pedestal arrangements. Then mbinu ya pili tutajifunza kuhusu centerpieces. Hizi mara mingi huwa either ni oval, hilo ni umbo la yai, ama round kwa maana ya circle.
Okay. Okay.
Yes.
Sawa sawa. Twende basi kazi kwako sasa, unifunze namna tutaanza ile hiyo imesema pedestal ya kwanza ya kuweka madhabahu mara nyingi. Anza mara moja bila wasiwasi. Tunahitaji nini na nini wakati tunafanya hii kazi?
Sawa, katika utengenezaji wa pedestal, kitu cha kwanza huwa tunahitaji zinaitwa bud leaves. Hizi zinasimamishwa pale nyuma kuipatia ile shape.
Okay.
Na bud leaf ni kama hii hapa. Hii sasa ndio inapeana ule muundo ambao unataka kupata wa pedestal. Hiki chombo kinaitwa pot ambacho sasa tutaekelea oasis. Oasis ni hii bidhaa ya green, ni specially kwa kutengeneza maua, inaitwa oasis ama floral form. Then tatu, tunahitaji waya. Hii sengenge inatumika kushikilia ili oasis isifanye nini, isivunjike. Kisha kawaida kila mtu ana tools zake za kazi. Hapa hivi tuna kisu, ndio nitatumia kufanya nini, kuwa nikitengeza maua ya kukata na vile vile.
Okay. Sawa sawa. Tuendelee sasa tuone kitu.
Kwa utengenezaji wa pedestal nimewaeleza kwamba tunahitaji bud leaf. Mimi nitatumia tatu
Okay.
kupata umbo lenyewe.
So lazima uchonge, naona unachonga kabisa.
Lazima uchonge na unachonga ili iwe sharp ndio iweze kuingia wapi kwa hiyo oasis bila kutatiza.
Okay. Sawa sawa.
Haya, aina nyingine ya maua ambayo nitahitaji inaitwa gladiolus.
Umuhimu wa gladiolus.
Gladiola inapeana tu ile beauty. Inapeana tu urembo wa maua. Unajua ukiweka inatokea ikiwa juu, inaonekana ikiwa ndefu vizuri. Kisha ni kitu ambacho huwa kinafunguka, ni maua ambayo inafunguka wakati unaendelea. Unaona saa hizi kuna sehemu za green green huku juu, lakini hii ni sehemu ambayo itafunguka iwe white venye hii hapa hivi iko.
Sawa. Sasa hayo maua yanapatikana wapi kwa mtu ambaye anakutazama?
Kwa mtu ambaye ananitazama, maua yako sehemu tofauti tofauti. Kuna yale ambayo yanatoka Limuru, kuna yale ambayo yanatoka Naivasha, Nakuru, Nanyuki. Ni sehemu tofauti tofauti saa hizi.
Okay.
Mashamba ni mengi, kwa hivyo tunang'ang'ana kuhakikisha kwamba kila kitu kipo katika soko na tunakitumia vizuri.
Sasa baada ya gladiola sasa.
Baada ya gladiola tutatumia aina nyingine ya maua inaitwa chrysanthemums, kwa ufupi huwa tunaita mums.
Mbona jina hilo bwana?
Sasa unajua ukiambia mteja chrysanthemums anatatizika kufanya nini, kutamka. Sasa badala ya kumtatiza na maneno magumu magumu namwambia tu mums.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So chrysanthemums kazi yake ni nini?
Chrysanthemums ni sehemu ya maua.
ambayo huwa inatumika sana sana kama fillers, kujazilia. Unaona? Ili na pia ni kitu ambayo ni beautiful sana ukicompare, alafu ina long stay. Inakaa kwa muda mrefu ukicompare na the usual roses.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So unapanga ngapi sasa wakati unapanga hapo? Je, kuna idadi ambayo unahitajika? Kwa sababu naona hii ni tatu.
Kabisa. Inalingana, kitu cha kwanza huwa inalingana na bei ambayo umeelewana na mteja. Ita determine ni kiasi gani utatumia. Kwa hivyo kama mimi sasa hapa hivi nitatumia bunch mzima ambayo ina stem 10.
Sawa sawa. So kila ile ambayo unanunua wakati unakwenda kuchukua ni wakati client ameagiza, so unajua unaenda kuchukua idadi gani.
Kabisa. Client akiagiza, unajua una order ya client, anahitaji maua aina fulani. Sasa wewe mwenyewe ndio utajua ni idadi gani utachukua ili itoshe ile order yako.
Sawa sawa. So mara nyingi naona, angalia rangi ya maua ambayo unatumia sana sana ni white. Ni kipi ambacho kinakusukuma utumie white?
White ni msukumo wa customer. Kwa mfano sasa mimi hizi zangu ni maua za kanisa. Customer ambaye alinipa hii order aliinsist ya kwamba angependa kanisa yake iwe inatumia white plain.
Okay.
Alafu mara mingi ni maua za white peke yake huwa tunatumia kwa hii order ya huu customer.
Okay. Sawa sawa. So tumemaliza mam, tunaingia gani sasa?
Hizi ni za kurembesha tu hapa chini, zinaitwa philodendron.
Okay. Oh, okay. Naona unazipitia.
Hizi zinaingia sehemu ya chini kabisa, zipeane laini ya hapa chini.
Oh.
Hapa juu tumepeana bud leaf, kwa hivyo huku hivi tunapeana philodendron, kupeana umbo lake hapa chini na ule urembo hapa chini.
Okay.
Maanake unajua mtu akiwa amekaa chini hastahili kuona hii pot.
Oh, okay.
Sasa ndio sababu tunaweka ili feature.
Okay. Sawa sawa. Mimi napenda darasa lako kabisa, ni zuri kwa mtu ambaye anakufuatilia nyumbani, na labda atajiuliza hayo maua yote ni kipi ambacho kilikusukuma ukaamua kwamba utakuwa unapanga maua?
Mara ya kwanza sikuwa na msukumo kwa kazi ya maua, lakini ni kitu ambacho kimekuja sababu circumstances saa zingine zinafanya unakuwa na ideas tofauti.
Okay. Okay.
Mi ni mwalimu, nimefanya kazi ya ualimu, naam.
Oh, mwalimu? Okay.
Lakini sasa sababu unatafuta, unajaribu kuona ni wapi utaingia, nikajipata kwa maua na passion yangu ikagrow.
Okay.
Kwa hivyo kutoka pale sasa mimi nimependa kufanya kazi ya maua. Hii ndio inaniweka Nairobi, kila kitu chenye ninafanya ni kutoka kwa hii maua.
Good stuff. Kwa sababu wewe ni mwalimu, tuendelee na masomo sasa. Baada ya kupanga hii ya chini tunakwenda wapi?
Baada ya kupanga hiyo ya chini, kuna kutumia roses. Hizi sasa ndizo roses. Hizi tutatumia bunch mbili.
Okay. Hii kuna jina ya rose, nasikia kuna aina nyingi sana ya roses.
Roses ni aina moja ya maua, lakini sasa color ndio tofauti.
Oh, color. Oh, okay, okay.
Color ndio tofauti. Kama sasa hapa kwangu, kulingana na oda yangu nimekuwa instructed ya kwamba nitumie rose za white.
Okay.
Kwa hivyo leo utatumia tu white, lakini kuna colors zingine, kuna orange, orange iko pale hivyo, kuna hot pink pale hivyo, kuna red hapa.
Okay.
Color ni mingi, kwa hivyo inalingana na oda ambayo umepewa.
Okay.
Na
Naona wakati unachomoa kuna matawi ambayo unayaondoa kwa kila rose.
aha, hizi tunaziita petals. Manake mara mingi huwa tunatumia local flowers.
Okay.
Tunatoa hii sehemu ya juu kwa sababu ni yenye imeharibika.
Okay.
Sasa tunatoa uchafu kwa zile sehemu za juu ili tubaki na sehemu ambayo ni safi.
Ni safi. Na huku naona matawi pia unachomoa.
Yeah. Matawi kuna ile tunabakisha, lakini hapa chini tunatoa, manake ukiweka ikiwa matawi mingi itazuia kule kudunga, wakati unadunga itazuia kufanya nini, the next stem kuingia ikiwa vizuri.
Okay. Panga panga hii naona roses ni nyingi na kila moja iko na height tofauti tofauti. Angalia hii ni refu, hii ni fupi. Utajuaje kwamba ni wakati wa kuweka hizo sizes?
Sizes inalingana, manake ukiwa hapa juu itahitaji maua ndefu, kwa hivyo utakata ikiwa ndefu, na jinsi unavyozidi kuteremka ndio unapunguza urefu wa maua.
Okay. Height. Okay.
Naam.
Sawa sawa. Hiyo ni color tofauti Sam, si white kama hii.
Naam, hizi ni color tofauti. Hii tunaita lime green kwa maua.
Okay.
Manake si nyeupe na si green tena, lakini tunaita lime green.
Na si green tena. Okay.
Naam.
Wewe master, unajua hizi skills kwa wanaume kidogo ya rangi ngumu bwana. Wewe ulianzia wapi ndio ukamaster rangi kala sana?
Toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda art, sanaa.
Okay.
Kwa hivyo kwa uchoraji nilianzia uchoraji shuleni. Kwa hivyo ukiwa mchoraji lazima unajua rangi.
So talent yako ni uchoraji, maua na ualimu pia.
Basi.
Lakini meanwhile tuzungumzie kati ya maua hayo yote, umuhimu wa lime green ni gani? Umesema ya white tayari, lakini umuhimu wake ni upi?
Umuhimu wake ni kupatia ile touch, the feeling touch, ukiangalia unapendezwa nayo. Naam.
Sawa sawa. So hapa utapanga ngapi? Ama je, kuna idadi kamili ambayo unaitumia kupanga maua ya lime green?
Hapa nitatumia bunch moja ambayo ni equivalent na 20 stems, manake bunch huwa tunazipanga zikiwa 20 stems.
Okay.
Kwa hivyo nitatumia zikiwa 20 stems. Naam.
Sawa sawa.
Kenya's Gold.